Ama kweli analokusudia binadamu silo alikusudialo Mungu. Mtemi Lesulia alitaka kujua siri ya umaarufu wa Lonare, lakini kutokana na kiburi chake si mengi aliyoyapata. Majira ya kupiga kura ili kuwateua viongozi wa nchi yalikuwa yamewadia. Uteuzi huo ungewahakikishia wananchi wale watakaoingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu. Vyama vya kisiasa vilikuwa vikijihami ili kukabiliana na shughuli hiyo muhimu. Katika nchi ya Matuo kulikuwa na vyama viwili tu vya kisiasa. Ajabu ni kwamba vyama hivi viwili vilikuwepo tangu jadi. Hakuna aliyekuwa na ilhamu ya kuunda chama kingine cha kisiasa. Wenyeji walitosheka na vyama hivyo viwili. Hata hivyo, vyama hivi vilikuwa vikicheua hisia za ubaguzi wa kijamii. Ilisemekana kwamba kila chama kilijaribu kuwa na idadi kubwa ya wanachama kutoka katika jamii fulani. Mtemi Lesulia alikuwa na chama tofauti na kile cha Lonare. Chama chake kilijulikana kama chama cha mamlaka. Watu hawa wawili walitoka katika jamii tofauti na itikadi zao pia zilikuwa tofauti. Hawangeweza kuwa katika chama kimoja, seuze kupikika katika chungu kimoja. Lonare alikuwa kishatangaza azma yake ya kuwania kiti cha mtemi katika chama chake kilichojulikana kama chama cha ushirika. Azma yake haikutokana na tamaa ya pesa na cheo, ilitokana na mapenzi yake kwa watu wa nchi ya Matuo. Aliishi kuona jamii ya Matuo ikijigawa katika matapo mawili hasimu, kuwa wale waliomchukia hasa Wakule ambao walimuonea gere. Wengine wakahofia kwamba huenda akapata umaarufu kuliko Mtemi Lesulia. Wazo kama hili liliwakosesha usingizi. Nia ya Lonare kuwania uongozi haikushangiliwa na wote. Kuna wale waliomkashifu na kumwita barakala, waliomtusi na kumkebehi ili kumvunja moyo. Lonare akajua kwamba kibarua kigumu kilikuwa mbele yake, akaendeleza kampeni zake huku akisubiri tarehe ya uteuzi ili aukabili ukweli. Sagilu naye alitaka kuteuliwa ili kugombea kiti cha eneo bunge la Matango kupitia chama cha Mtemi Lesulia, naye pia alipingwa na watetezi wengine, lakini alikuwa na tumaini la kupata ushindi kutokana na usuhuba wake na mtemi wa nchi. Mwanasheria mtajika aliyejulikana kama Mwamba na rafiki mkubwa wa Lonare alisimama ili kuteuliwa kupitia kwa chama cha ushirika. Sagilu hakuisha kumsuta huku akimkumbusha kuwa siasa si wanasheria. Mwamba alitia masikio pamba, akaendelea na kampeni zake. Leo hii Lonare amekuja kumtembelea Mangwasha ili kumjulia hali. Mangwasha alipomwona alifurahi sana, kwani kuna jambo lililomkera na ambalo angetaka kumwambia Lonare. Huu ukawa wakati mwafaka kabisa. Walisalimiana kwa furaha, huu ukawa kwa furaha na vicheko ambavyo katu havikumpendeza Chifu Mshabaha. Huyu hakumpenda Lonare kwani alijua lengo lake kisiasa. "Umefanya vizuri kuja, maana kuna jambo ambalo nataka ulifahamu," Mangwasha alitamka. Aliufunga mlango kwa afisi ya chifu aliyokuwa mkabala na chumba chake ili asiyasikie yale aliyotaka kunena. "Unakumbuka siku ile nilikwambia kwamba kuna watu waliokuwa wakisambaza vijikaratasi? Nitakosa kuikumbuka vipi na ujumbe ulikuwa kuwataka nyie muhame kutoka makazi yenu? Ewa, basi ninasikia vijikaratasi hivyo vililetwa kimakusudi katika mtaa wa Matango tunamoishi. Mitaa mingine kamwe hawakupeleka. Habari hizo nimeshazipata tangu juzi. Mawakala wangu hawalali, wala hayo yasikutie tumbo joto. Unajua kwa nini vijikaratasi vikasambazwa kule? Sijui, niambie. Mtaa wa Matango ndio uliojaa Waketwa zaidi kuliko mitaa ile mingine. Hapa kuna idadi kubwa sana ya watu pia. Mkiendelea kukaa hapa, mtampunguzia idadi ya kura Mtemi Lesulia. Pia badala ya kumteua Sagilu, mtamweka mtu asiyempenda.
Ndiyo maana wanataka kuwafurusha mwende makwenu huko Ndengoni, mkachaguane wenyewe huko. Pia anafahamu fika kwamba nyie huenda mkanipigia kura za kuniteua, naye hataki. Amepania kuweka mtu wake katika eneo hilo, mtu ambaye kamwe hatafua dafu dhidi yake. Anataka kubakia uongozini ili azidi kuwanyanyasa na kuwapokonya haki zenu. Lonare alieleza kwa tuo, kisha akaendelea. Hii ndiyo maana amefanya maisha yangu kuwa magumu kabisa. Ananichunga kama kuku mgeni, ameniundia vigwena kila nipitapo wananiandama, lakini tutapambana naye vivyo hivyo. Mlinzi wangu ni Mungu na wa pili ni nyie wafuasi wangu. Ni wangapi wanajua hayo miongoni mwetu? Wachache sana. Ninadhani wewe ni wanne, Lonare alisema kwa sauti ya chini. Sasa tufanyeje? Mangwasha aliuliza kwa wasiwasi. Niambie ulilo nalo, kisha nitakupasha zaidi. Tuko mbele yao kwa kila wanalojaribu kupanga, usiogope. Sikiliza Lonare, jana machifu wote wa nchi ya Matuo waliitwa na mkuu wa mji wa Taria kwa kikao cha faragha. Baada ya kikao hicho, Chifu Mshabaha aliingia afisini mwake akiwa amebeba majalada kadha. Nyuma yake alifuatiwa na watu watano. Sijawahi kuwaona watu hao. Chifu alifunga mlango wake kwa mazungumzo ya faragha nao. Mangwasha alieleza. Watu hao walikuwa wamevaa vipi? Ah, walivaa shakalabakla tu, yaani bwara mtwae tu, hawakuwa nadhifu hata. Endelea. Lonare aliashiria kwa mkono. Nilitaka kujua walikuwa wakiongea kuhusu nini, hivyo nilinyapia nyapia nje nikasimama karibu na dirisha lake lililokuwa wazi. Nilimsikia Mshabaha akisema kwa hamaki, lazima wahamishwe, la sivyo tutakosa mtoto na maji ya moto. Nilishangaa sana, kumbe aliyokuwa akizungumzia ni haya unayoniambia. Ndiyo hasa. Sasa sikiliza, maneno hayo aliyotamka chifu yapimwe kwa mizani, bali yasihesabiwe. Huenda alisema mengi tu, lakini yasiwe na maana yoyote. Hata hivyo, ninaona kuna jambo linaloendelea. Nimekuwa kimya siku hizi zote, lakini mbona umeamua kunyamaa hivyo? Huoni watu wanakutegemea? Mangwasha aliuliza kwa wasiwasi. Lonare alicheka taratibu, kisha akamjibu, wajua, kinywa kilichofumbwa hakiingizi inzi. Unamaanisha nini? Mtu mwenye busara ni yule anayepokea mawazo na kufumba kinywa chake kwanza, baada ya kuyaweka kwenye mizani na kuyapima, ndipo anapotoa kauli. Nilisikia tetesi kitambo, lakini sikutaka kuyazamia kwa pupa mambo haya. Kwa hivyo hayo uliyoniambia yanathibitisha kwamba jipu liko tayari kutumbuliwa. Jipu? Mangwasha aliuliza kwa mshangao. Naam, jipu. Usumbufu wa jipu sasa umefikia kikomo, jipu lililowakera na kuwakosesha usingizi. Basi siku ya kutimbuliwa ili usaha utoke imefika. Wajua Lonare, wewe ni mtu wa mafumbo mengi sana, wakati mwingine huniwia vigumu kukuelewa. Utaelewa vipi punde? Utaelewa hivi punde. Sikiliza, kesho tutapeleka habari za tisho la Waketwa kuvamiwa katika makazi yao kote nchini. Tutatumia vyombo vya habari ili taarifa zifike mbali na kwa haraka. Ninataka mipango ya Barakala yule ivunjike kabla ya kuanza. Lonare alicheka na kuendelea. Viongozi hawa wanakabiliwa na ndaro nyingi sana siku hizi. Hii ni kwa sababu hawana uhakika iwapo watu wanawafuata au wanawafukuza uongozini. Mtemi sasa anakabiliwa na wimbo ambao hapendi mahadhi yake. Lonare kakangu, usikate kanzu kabla mwana hajazaliwa. Usiwe na uhakika kuwa mambo yako nywee. Jifunze kutokana na historia yako mwenyewe. Unaelewa sasa? Mangwasha alimtahadharisha. Yale anayonuia kuwafanyia watu wangu yatamtumbukia nyongo, Lonare alitamka na kucheka.